Wapi unasema?
Pale.
Wapi?
Hao ni wale wako wanafanya nini kwa ATM?
Asi wanatengeneza ATM.
Wanasanya.
Ah, kwenda huko. Ni ATM wanatengeneza. Hii mchana yote wasanye shwari.
Plan B imewaka.
Plan B, plan A ilikuwa gani?
Plan B, plan A ilikuwa kuwazo.
We.
Plan B
Ah, kai hapo wanauza 265. Ati hapo pengine umeona gas wanauza 299, that's expensive.
299.
We? Hiyo ni fuel 1. Eh, fuel 1 basi wanauza 265.
Fuel 1, fuel 4 wanauzanga sana.
Na pale hivyo penye tunanunuanga nini? Tukienda Shoprite cash.
269. Hapo labda
Sasa walikuwa wamesema mafuta itashuka. Trump akiingia. Ha?
Ulisikia wapi?
Watu wameshtuka. Eh, wanashtuka.
Kwanza ndio itafaa.
Anyway guys. Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA, state inaitwa New Jersey. And if it's your first time coming across this channel, kindly subscribe down below, like, and always let me know what you think about this video. Ngojeni niwapatie baba wa nyumba atusalimie, si ndio? Yeah, salimia watu.
Hi guys, here in US wananiita David. Kenya wananijua kama Daudi. Maspanyo wananiita David.
David, David. Yeah. Umekuwaje lakini?
Mimi niko poa.
Life.
Life is lifing.
Nimejua, unajua nilikuwa nataka kusema hiyo life is life. We are thinking the same thing. Nikasema ngoja niache kukukatisa, nisikie venye utasema. Wow. Okay.
Life iko sawa. Tunapambana sisi.
Tunapambana. Napambana na economy ya huku USA ya Trump.
Na economy hii ya mzee Trump.
How is it?
Bado tuja feel effect.
Eh?
The effect is coming.
Oh, effect ya oh, vitu kuchange. Oh, like life kukua cheaper and all that.
Vitu zingine zime take effect lakini zingine bado.
Yeah. But life imekuwa expensive, my people.
Na inaenda kuwa expensive.
Life it's very expensive.
Kama watu wanagongwa na 25% tariff.
Yeah. Imagine.
Alafu wana retaliate, alafu tena wanagongwa na ingine inafika 50%.
Eh,
We, ni kubaya.
ni kubad.
Kubaya.
Man. Yaani unajua kuna mpaka siku hizi watu kupata pa kuishi. Ah, ni jackpot. Chakula.
We.
Unajua zamani chakula haikukuwa expensive. Sahii chakula nakwambia my people imekuwa expe. Ay, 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 ay.
Sasa inakuwa expensive.
Yeah. Like life imekuwa hard huku.
Uliona mpaka Canada walitoa nini liquor ya US kwa shelf.
Jua si hata hao wanagongwa taxes.
Si ni wale wango tariff ya nini?
Si unaona? So wote wametoa nini? Pombe zote za US kutoka kwa shelves.
Mtu any American
Then it's like, I don't know kwenye tunaelekea like a country.
nje. Ni trade war.
Eh?
Hii trade war ni mbaya.
But unadhania tu ni America, hujaona hata Kenya nini kunaendelea. Ukikaka.
Mtu amechujwa kiti.
Ukikaka.
Mtu amechujwa kiti.
We. Ba mimi ngoja nikwambie, I would rather Trump watu walimchagua ni kutaka na anamjua venye yako. You get? Kuliko wetu wa Kenya.
Hamkuwa mnajua vile yako.
And then alikuja na church, which is very disappointing.
Amevalia ngozi ya kondoo.
Amedisappoint watu wengi. Hiyo ni kondoo kabisa.
Ushaimba hiyo wimbo? Uliimba hiyo wimbo kitambo?
Ya ngozi ya kondoo.
Amevalia ngozi ya kondoo, me, me, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Mbwa mwitu. Yeah, sikumbuki vizuri.
Ukumbuki?
No.
Ilikuwa tunaimba.
But anyway guys.
Ilikuwa inaimbia nini best yake akikufanyia hivyo, akikuruto, akikukasongo.
Yeah, kikukasongo.
Akikukasongo, best yako akikukasongo unamwimbia hiyo wimbo.
Well, anyway guys, yani tung'eng'aneni tu na hii life ya baby, ya baby. Twende. Tena hizi ni blanketi. Mablanketi ya baby.
Yes, KK.
Tunaenda.
Tunaenda.
Yeah, so guys, leo tutakuwa tukifanya tu vitu twetu na nyinyi. So kuna
Umeona construction imesimama, watu wamefukuzwa kazi.
uongo.
Hauoni?
Ah, baby.
Hakuna construction. Si umulike watu.
Si ndio ule mtu pale huko?
Mulika hii construction.
Ndio wale watu.
Si uonyeshe watu construction. Wewe onyesha watu construction.
Hey, Hakuna ati watu wamenini. Huoni watu huko?
Wanashikwa wakifanya construction.
Ah, baby acha jokes. Hata kama stop that. Stop.
Haya, unaona kama ni jokes. Kuna msee alikuwa kwa nyumba juu, alikuwa anatengeneza roof. So ICE wakakam. Wakaambia wasee, shukeni nyinyi wote. Sasa wasee wakakataa kushuka. Wakakataa kushuka. Msee mmoja akashuka, wa pili akashuka, wa mwisho alikatalia juu ya roof. Akakaa huko. Anaambiwa ashuke, anaambia hapana, mimi sishuki. Jamaa wakajaribu mpaka kupanda na ladder. Watu wamtoe chini. Hawakuweza. Jamaa waliogopa height. Wakashuka, walikaa hapo 6 good hours. Na alafu wakarudi wakaenda, wakaacha jamaa huko juu.
Akushuka.
Hakushuka. Jamaa alikaa juu kama kale kanini katawa ka juu kama shombere kale.
We.
Alikaa hapo 6 hours.
Wow.
Na alikuwa anatengeneza roof. Unaona?
Wow.
Sasa hata ndo walikuwa wanaulizwa aje, okay, mnasema ni criminals mnarudisha. Huyo jamaa alikuwa anafanya crime gani? Alikuwa anatengeneza nyumba.
I know. Hiyo kitu I thought imeachwa.
Anatengeneza nyumba. Ah, ime happen.
Hakujatulia bado?
Tuko leo tuko I think it happened Saturday.
Leo ni Wednesday. Sato.
Eh.
Wow. Damn. Wow.
Jamaa alikaa huko juu.
Wow. Yes.
Majamaa hao wengine walipelekwa, huyo alibaki.
Nani bado deportation haijaisha in short.
Kakuja kazi yake. Haijaisha.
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 Well. So guys, so si kuna two goods tunaendea, ndio tuko kwa njia. Weather by the way imekuwa poa, huh? So on Sunday, this Sunday yenye ilipita ilikuwa hii Sunday ilikuwa date? Ilikuwa date? Hii Sunday.
Ni 8 ama 9.
Sikumbuki. So tulipelekewa 1 hour mbele. Yeah, juu sasa giza walikuiba.
Waliniiba masaa, waliniiba 1 hour ya kulala.
Ayo, by the way walituiba 1 hour ya kulala.
Ya usingizi bwana.
Na wenye walifanya job waliibiwa 1 hour pia hao. Yaani hiyo ndio time utakangi hii mambo ya daylight saving ikupate job. Yeah, so sasa tuko karibu kuingia spring.
Sasa watalipwa 8 hours ama?
Sasa hiyo sijui. Najua mimi sijawahi jipata kwa shift kaa hiyo.
I think watalipwa 8 hours.
Yenye nasongeshewa masaa nyuma ama napelekewa mbele, sijawahi.
Juu ukiclock in na uclock out uta clock out 7 hours, si ndio?
Hiyo ni noma. Sijui. Siko sure. Yeah, so guys, tunaelekea kuchukua hizo vitu zenye tumewaambia. Si tutaonana, yeah? Na hii gari ni mzee. Hey, tunakaribia winter.
Ngosho unaangalia ni mzee ama unaogopa ikirudi side yako?
Ni mzee na naogopa irudi hii side yenye tuko. Ah, hii kona ni mbaya.
Wee!
KKW. Hey.
Hiki ndio wanapenda makona.
I know, right? Saa ngapi? Ni mapema bado?
4:30.
10:22. Leo I feel like nikaa utapumzika.
Yeah.
Tutarudi home kama umeenda job. Basi kesho uko home though.
Yeah, kesho niko
Yeah, so uko poa. Wee. So guys, tupataneni tukichukua our free goods. From where?
Lord, yeah.
From L'Oreal. Sijui leo tutapewa nini. I don't know. But tutaona vitu zenye tutapewa. Okay? Tutaangalia na nyinyi. So kama huja subscribe, subscribe, like na pia ucomment. Sawa sawa, tunawapenda tu sana na tunawa appreciate. So tupataneni tukifika huko. Alright my people?
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need.
Unapatanga wazimu ya mtu inatoka huku ingine.
So unapenda hivyo?
Napenda kukaa hivi ndio nakaa stand by.
Oh.
Ukiwa hivi uko standby, ukiwa hivyo yuko. Hizi ni starehe.
Nikiwa na moja.
Hivi si standby.
Sister Rehe,
Hapana, hiyo yuko safe.
ukishikilia mtu mkono
Hiyo yuko safe.
yuko safe.
Au yuko safe.
Nani alisema yuko safe?
Mnajirisk.
Nani wanajirisk? Nyinyi wote.
Reaction yako ya mkono kutoka hapa mpaka hapa kwa steering in case of anything au iko
Aha. Ni minimum.
chances iko minimum.
Minimum. Maji yako ni mzuri? Maji ni mzuri? Ama ni mimi nilikuwa nayo?
Nzuri. I think kuna ingine na
Nimetoka kukula. Ni nasikia nime overfeed. Hai. Niko na njaa and then nikikula nasikia nime overfeed. What is that?
Uko na njaa?
No, nasema nakuja na njaa asubuhi.
Una njaa alafu ukikula unasikia una overfeed.
Yeah. Is it normal?
No, it's not.
What is not normal?
Kwa nini kudanganya is normal? It's not normal.
No, it's normal.
It's not.
It is. Uko na njaa and then ukikula unasikia ni kama ume overfeed. That's normal.
No.
Juu tumbo yako ni ndogo but unakula mingi.
Naona nataka kuongeza.
Oh man.
Hivyo ndio mtu huadd weight.
Nisha add.
Because ya kukata weight is the opposite.
Basi mi nakulanga one meal. One meal it's okay. Don't you think so?
Okay.
Oh.
Sikia njaa. Hiyo ni njaa.
Keke, mambo? Kwaje? Uko poa? Okay. Keke yako poa? Huyu itabidi tukiingia huko tutampea hii sweet yake. Ndio asitusumbue.
Kwa nini? Why?
Juu Keke ataanza kuguzaguza vitu. Akiwa na switi itamkeep nini?
Wee.
Wee, akiwa na switi itamkeep company.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
So guys, tumefika kwa store. So apparently lazima mtu aingie kwa store ndani ucheck in before uende penye tunaenda kuchukulia.
Lazima ukuje kwa nini, kwa security. Hapa mbele.
So hiyo ndio store hapo hivyo tumeipita.
Hiyo si store.
So hiyo si ni?
Hiyo ni job, kwenye entrance ya job.
Oh, entrance ya job.
Eh.
Oh, si hapo ndio una nini? Unaweka details zako ndio unaprintiwa kaka badge.
Eh.
Sasa ndio tuende kwa store.
Sasa ndo tuende kwa store.
Sasa hii ndio store hapa hivi. Right here. Hatuwezi ingia na nyinyi my people. Hawaruhusu camera. Okay? But tutaonyesha the goodies zenye tumekujia.
Tupako hapa.
Back to hapa mbele ama?
Hapa mbele.
So tumekujia free goodies. So before tuingie, moja haka
Ingia na baji yangu.
nikaeke hapa hivi.
No, iweke tu kwa nini? Si lazima uweke hapo.
Si hapo? Oh.
Kaa tu nayo.
Nikae tu nayo.
Eh.
Ungeniambia hivyo, si lazima ni stick kwa nguo yangu.
Ama unataka kuweka, weka stick.
Ndio watu waende wakijua naitwa nani. Hata ni white. Haionekani. Kiki haihitaji.
Mm.
Hapa nahitaji ID yangu.
Ah, ni hapo tu.
Ni hapo tu. Hapa tu tunaingia tu.
Hapa ni mimi naenda kufungulia na hii.
Ona baji yako. Yes, sawa basi twende.
Twende.
Yep. So guys, tupataneni tukichukua vitu zetu.
Ngoja tutoke na kabebi. Na hii kampuni ni kubwa. Damn.
Unajua watu nje wanakuonaga wakiwa ndani.
Eh?
Watu wa ndani wanakuona.
Watu wa ndani wanatuona.
Eh.
Kasi twende basi. Yaani tumekaa hapa na tunaonekana. But hawezi tuona kwa gari.
No, wanakuona vizuri.
No, gari yetu hawezi ona ndani.
Wanaona vizuri sana.
Nitaenda nichungulie.
Si mimi nakwambia.
Si tunaenda hapo? Oh, wow. Okay. Kwani kuna kitu mbaya mtu amefanya? Hakuna. Ngojeni guys tuingie. Tubebe KK kaswiti kake ama?
Eh, unaweza mbebe.
In case tumbribe na aka. In case akiende kutu misbehavior, tunaweza mbribe na kendi yake. Guys, ndio hizo our free goods. Huh? Free goods. Free goods. Tuna hii face serum. Hello. Ay, hii basi ametupea tu free goods tuingine utu.
Ah, yes, nakwambia lazima tuongezee tu vitu.
Sasa hii ni gani tu? Oh, hii ni cleanser. Ametupea cleanser. Hii nayo ni sijui hii ni nini. Ni kakitu tu. And then tuko na spray yangu Angel. Oh, I love this. This nini inanuka vizuri. It's good. Right baby? You love it.
Eh.
And then tuko na hii YSL yangu pia. And then hii ndio ya Baba Kaden YSL. Bebe, si uko na ingine mpya hivi na hujaifungua. Hata unajua venye inanuka kama inanukia vizuri.
Gani?
Hii YSL.
No, nimeifungua eh.
Umeifungua? Umeifungua?
Eh, si ndo najipakanga.
Uko sure?
Eh, mi ni mse wa YSL.
Na inanuka vizuri?
Eh.
Sasa sijawahi basi jua.
Hey, mi ni mse wa YSL.
So imagine hizo ni free goods, my people. Hizo ndio tulikuwa tumekujia.
Free.
Free, free of charge. Ni juu mzee anafanya huku kazi. Yo! It's good. Wala smell vizuri. Na nini hizi envelope ni za nini?
Sijui. Wanakupea mail.
No, si zimefungwa.
Ziko na kitu ndani.
Nini hiyo?
Oh, unaweza, I think zinakuwa na something unaweza.
Nini?
Hebu angalia.
Na ni tatu.
Zinakuwa na tu vitu ndani.
Tiny. Oh, setting spray. Oh, kanini. Oh, ni ya uso. Okay. Zote ni setting spray. Ni check.
Zote ni setting spray.
Unajua? Ai, kwani ni the same?
Eh, nakupea tatu.
Mbona weke the same?
Nimejua tu lazima tupe tu vitu. Twende.
Twendeni. Okay.
Tuende. Tunaenda kwingine bado.
Oh, yeah, so that's it, my people. Now we are heading back home. Yeah, I'm grateful. Thank you.
Oh, but you're welcome.
Mwah. L'Oreal. Yeah. Nimepata spray mbili free. Na moja free of charge.
Free.
My people.
Inaitwa free.
Naitwa free free.
Free.
So imagine hizo ndio tumedrivia. Na by the way, unaona hii yangu? Hii yenye wanatupatia free. Hii Angel. Hii Angel ukienda kwa store ni 100 and something.
Eight.
No, ni 100.
180.
180, 180, $180. $180 E. Endeni mgoogle online.
Hebu angalia kwanza ni ounce ngapi ndio uambie hata kwa. Ni ile kubwa.
Ni 50 ml. Hii ni 50 ml.
Hiyo ni 50 ml. Eh, tujachukua 100?
No, one kukuwa na 100.
Hiyo ndio ilikuwa kubwa? Oh.
Yeah.
Okay.
So kwa hivyo hii si 180. Ni
Hebu Google one.
but ni 100, ni 100 and something. Yeah. Hii hata hii YSL. YSL ndio 100.
Hii ni 100.
YSL ndio kubwa, yeah.
Oh.
Hii kwa hivyo online utaipata na 100 and something. Still. Can you imagine? Hata ya Habi hii YSL pia. Yako ni ngapi? Let's see.
Ni yako ijaandikwa. Eh? Hawajaandika hii yako.
Hmm?
Sioni. Hawajaandika.
Lazima iko nayo. Hizi kosa kwa imeandikwa size.
Hmm?
Lazima iko nayo.
Wapi?
Somewhere there.
Where?
Just check.
Oh yeah, 100 ml. Mbona enjoy yangu si 100 na ndio napenda hiyo nini? Unajua watu wanaipenda sana.
Yeah.
Hawawezi waekea hapo na ni free. We? Wow. Yeah, so that's it guys. Ngoja si tunukie vizuri, tuna manukato poa poa. Yeah. Oh.
No, si ati hizo kila kitu hapo inauzwa. But sasa since mimi wananipeanga free, kuna vitu zenye kuna pesa fulani watanipea mpaka kama 160 ndio watanipea free. So anything nitachukua inachezea $160 ni free.
Yeah. Ni free.
Past hapo ninaongezea pesa.
Apart from that tunaanza kulipa. That is good though.
Yeah. It's good. Ai.
160 umepewa.
Hiyo 160 hii ni spray moja, naona tumenunua nini na nini.
Tumenunua vitu tatu.
Ah.
Yeah. Yeah, so guys, that's it. Thank you guys for watching. Na kama mja subscribe, subscribe, like.
Guys, subscribe.
Tuonane kwa next video yetu. Sawa sawa. Mimi nasikia kulala.
Nasikia kulala.
Ninasikia kulala. Okay. Okay, lala.
No, niambie no.
No. Okay, sawa guys, bye. Guys. Hiyo nyumba ni mzee.
Unataka cash huku?
Cash. Hapana, unataka kunipea cash? Na polisi hapo wamejificha.
Ame maintain.
Nataka kunitolea pesa after kunispoil na nini?
No. Spoil na spray alafu na kuspoil na mbesha.
Sasa unajua wewe ni sponyo wangu. Hutaki kuwa sponyo?
Hata kama watu wanapewa online pressure.
I need that pressure.
Extra pressure baby when you whine and push.
So umesema aje banka tuingie unitolee cash? Ai guy, Mungu wangu. Hey.
Bank ukitaka po unaenda unaangalia bank unaichungulia hivi. Alafu unachukua ile video ya plan B.
Wow. And then unaenda.
Ela chao, ela chao, ela chao, chao, alafu unaenda.
Unajua hapa panakuanga na nini? Ile African Hotel.
Store.
Sijui Masai wanaku, sijaenda hapo for like ages.
Oh. Ah.
Yeah, but walikuanga nayo hapo. Kwa napenda kukuja. Ah, tushaikuja na wewe once. Nakumbuka?